Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii.
Ni tarehe 28 mwezi wa 7, ni siku ya Alhamisi, wanaita ni TBT, wanaita ni Thursday, wanaita ni siku ya Alhamisi. Hujambo popote pale ulipo na karibu tena katika siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii. Tumekutana tena katika studio za runinga ya Mwaminifu na tunashukuru sana, ni kwa sababu ya utazamaji wako mwema na kwa sababu ya kuungana pamoja nasi wakati wa jioni ya leo, na tuko hapa katika kipindi cha Bado Lipo Tumaini. Haijalishi vile mambo yalivyo, lakini neno la Mungu ukweli wake ni kwamba bado tumaini lipo. Kesho yako mpendwa ni nzuri kuliko leo, na usikate tamaa ya maisha. Juzi nimeona mtu mwingine ameandika akasema depression is real, kwa sababu ya vile mambo yalivyo na kwa sababu ya ile hali watu wanayoipitia. Lakini leo tumekuja hapa ili tukaweze kukutia moyo kupitia neno la Mungu ambalo ndilo uzima wetu, ambalo ndilo huwa linatusimamisha na kututetea siku zote katika maisha yetu. Majina yangu naitwa Joel Barton. Jioni ya leo ni mzima, na wewe naamini ya kwamba popote pale ulipo mzima na hujambo, basi endelea kukaa hapo na endelea kuungana pamoja nasi, na Bwana wetu ataendelea kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Basi siku hii ya leo ni siku nzuri na ni wakati mwema ambao Mungu wetu ametuwezesha tukaweze kukutana hapa ili tukaweze kutiana moyo kupitia neno hili la Mungu, na hasa katika kipindi hiki cha Bado Lipo Tumaini. Maisha yako yanaendeleaje? Je, ungali hapo unamtumainia Mungu? Je, uko tayari Bwana akakuinue jioni ya leo? Je, uko hapo ukiamini ya kwamba Bwana anaweza akabadilisha maisha yako? Basi usiondoke, ni kwa sababu tuko na mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemleta katika studio zetu mchana jioni ya leo, na ili akaweze kutuletea neno akatutie moyo, ni kwa ajili ya vile tulivyo, na ninaamini ya kwamba Bwana ataendelea kukubariki katika jina la Yesu. Unaweza ukalike page yetu ya Mwaminifu, ni page yetu ya Facebook ni Mwaminifu Television, na tafadhali usiache kutufollow. Ni vyema ukatufollow ili tukaweze kukuletea kile ambacho tunachokuletea ukaweze kukipata moja kwa moja, katika uwe mtu wa kwanza kupokea mambo yale, hasa mahubiri ambayo tutakuwa tunakuletea, kwa sababu runinga hii ni yako na ni yetu. Tunakuletea watumishi wa Mungu mbalimbali ili wakaweze kuinua roho yako katika maisha yako, na hata kule kwa YouTube channel ni vyema pia ukasubscribe. Kama hauja subscribe ni vyema ukasubscribe. Ni runinga ya Mwaminifu, ni Mwaminifu Television. Ukisubscribe na ufinye hicho kikengele, basi utakuwa unapatiwa notification ya kila kitu ambacho tutakachokuwa tunakiweka mahali hapa, ili tukakuinue na ili tukaweze kukutia moyo. Namba yetu ya ujumbe mfupi ambayo maybe ungependa kutuandikia SMS kwa sababu ya jambo lile ama hili ni 0721 480 922. Hiyo ndio namba ya ujumbe mfupi 0721 480 922. Na vile vile unaweza ukacomment. Usiwatch tu na ucomment bwana. Ni vyema ukacomment ili tukaweze kujua tuko pamoja na wewe. Comment tu, comment sema unabarikiwa. Comment useme sauti inakufikia huko. Unajua tunaweza kuwa huku na hatusikii vizuri, kumbe huko sauti haisikiki. Ni vyema ukaweze kutuambia kama sauti iko sawa, na hivyo tunavyoendelea tukaweze kujua kwamba tuko sawa na kila kitu kiko chonjo. Namba ile ambayo baba basi ungeitumia, maybe uko hapo na ungependa kupartner na runinga ya Mwaminifu, maybe ungesema ningependa runinga Mwaminifu ikaeneze injili hii kote duniani. Namba hiyo huwa ni 0700 91 50 54, 0700 91 50 54. Tunahitaji msaada wako na ili tukaweze runinga hii ikaweze kusimama, ni kwa sababu hatuwezi pekee yetu, tunakuhitaji na ili neno la Bwana likaweze kukufikia katika njia ipasayo. Basi wacha nikaweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Ugatanga Bwana ni arogosho.
Amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Habari za muda?
Muda ni mzuri.
Kanisa linaendeleaje?
Kanisa linaendelea vizuri.
Amen.
Amina.
Tumekutana tena kwa sababu ya mapenzi ya Mungu.
Amina.
Na kwa sababu hiyo ninajua kwamba Bwana amekutuma na neno letu.
Amina.
Na kwa hiyo ningependa ukachukue nafasi hii ukamkaribishe, ukamsalimia mtazamaji wetu, ukamkaribishe katika kipindi jioni ya leo.
Amina.
Umkumbushe, kwa sababu si mara ya kwanza na si ya pili kuwa hapa. Ukamkumbushe majina yako tena, kwa sababu huenda ni mara yake ya kwanza kututazama. Ukumbushe majina na vile kanisa linavyoitwa na anaweza akakupata wapi.
Yes.
Alafu utuambie vile Bwana alivyokutuma kwetu.
Basi twashukuru sana, tuendelea kukaribisha wasikilizaji wa kipindi, wapenzi wa Mwaminifu TV.
Yes. Yes.
Twashukuru Mungu kwa kutupa neema ya kufika katika hii studio zetu, na ni baraka sana kuona ya kwamba neema za Mungu kila siku zinakuwa ni mpya, na siku ya leo imerembeka kwa njia ya kiajabu sana.
Mm. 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 Amen, amen.
Na hivyo basi tunasema ya kwamba kama vile Yesu alikuwa anatembea na neema, neema sisi sasa hivi inatembea na watumishi.
Mm. Yes. Ehe. Amen. Neema inatembea na watumishi. Yesu aliwaachia.
Aliwaachia.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunaposhiriki katika hiki kipindi, tazamia na pia tamani kutembea na neema.
Yes. Mm. Mm. Amen.
Mitume walionja hiyo neema na wakaona ni safi, inakufungulia malango.
Mhm. Hiyo neema. Yes. Yes. Mm.
Unakumbuka vile Petro aliwekwa gerezani, na kumbe ile neema ya Kristo ilikuwa naye pale pale hiyo gereza ama mahali pale pa walikuwa wanafungiwa, malaika akaingia pale.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Hiyo neema inafuta malaika na kwa ya kwamba wewe utembei peke yako, maisha yako iko chini ya ulinzi.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Yaani inavutia malaika ambao walio katika zamu na wale hawapo katika ulinzi wanafutiwa.
Mm. Mm. Mm.
Wataka kujua ya kwamba huyu mtumishi anafanya nini.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo hii neema, kabla hatujaanza ujumbe ya leo, utamani kutembea na neema.
Mhm. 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 Amen.
Paulo pia alitembea na neema, anaingia kwa gereza na hiyo neema inafunja gereza, inafuta watu.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Watu wanakuja kuangalia ni nini hii.
Mm.
Kwa hivyo ninatamani sana tunapopita katika hii kipindi, hii neema ianze kukufikia.
Mm. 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 Amen.
Hivyo basi naomba niseme majina langu.
Mm.
Majina yangu naitwa Pastor Dismus Mutuku,
Mhm.
na shiriki ama na hudumu na huduma inaitwa Hope Life Ministry.
Mm. Of Life Ministry.
Yeah.
Yes.
Ama kwa Kiswahili
Ehe.
matumaini ya uzima.
Amen.
Amina.
Amen.
Tuko pale Mwihoko karibu na kanisa inaitwa ya Catholic
Ehe. Ehe. St. Francis.
St. Francis.
Yes.
Tuko hapo mbele kidogo.
Eh.
Ukisonga hapo mahali kunaitwa Hillcrest, utatupata pale.
Yes. Amen.
Hapo ndio tunafanya maombi.
Mm.
Tunatembea hapo kwa maombi.
Mm.
Tunazingira hiyo mji.
Amen.
Kama sasa hivi tumeanza mbinu ya kuteka mji.
Mm.
Na kuteka mji lazima uhusishe malaika.
Mhm. Yes.
Wakati Joshua walitaka kuteka mji wa Jericho, baada ya kwenda mara 7, malaika walifutiwa na hiyo hatua, wakashuka pale.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Yes. Mhm.
Hata wao wenyewe hawakupigana vita, lakini malaika wakachukulia hiyo ukuta.
Mm. Mm.
Wana wa Israeli walijikuta ndani.
Walijikuta ndani.
Sasa ukuta asiko tena.
Yes.
Ukitembea na hii neema, malaika wakitembea si boma, sinayeyuka.
Mm. Mm. Kuta zinabomoka. Hallelujah.
Hata si kubomoka, sinayeyuka.
Ni kuyeyuka. Yes.
Hata uoni zimeanguka wapi.
Yes.
Hallelujah.
Ni kweli kwa sababu wakati ulikuwa unaongea mambo ya Petro namuona akiongozwa na malaika, hiyo neema ilipanga ile milango ya chuma ifunguke yenyewe.
Amen.
Milango ya chuma ikajifungukia.
Yes.
Petro akiwa nyuma akiongozwa na neema ya malaika, na zile minyororo zilizokuwa zimemfunga zikakatika zote zikaanguka chini kwa sababu ya neema. Kwa hivyo tunahitaji hiyo grace.
Amina. Amina.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Karibu sana sasa utupatie mkate wa leo.
Amina.
Ninajua kuna mtazamaji ambaye anakutazama na angependa sana akaweze kusikia ni nini hicho mtumishi wa Mungu ametuletea mahali pale, kwa sababu huenda amevunjika moyo kwa sababu ya mambo haya ama yale mambo mengine.
Amen.
Amefika mahali maybe akakata tamaa ya maisha, na ninaamini ya kwamba katika hiyo neema utamtia moyo.
Amina.
Amen.
Twashukuru Mungu.
Amen.
Siku ya leo tutaenda kushiriki neno.
Mm.
Ujumbe wa leo ni kuhusu maombi ya kutafuta ufalme.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wow. Maombi ufalme.
Ya kutafuta ufalme.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kuna maombi tu mingi.
Ehe.
Kuna maombi mengine ya mahitaji.
Maombi ni mingi.
Ndio.
Kuna maombi ya mahitaji ile inaitangwa ask prayers.
Yes. Na unasalimiwa na Reverend Wambua.
Nashukuru sana mtumishi.
Anasema anakupokea kabisa.
Amina.
Amen.
Pokea hiyo neema.
Amen.
Ukiangalia Yesu alikuwa anatembea na kiwango fulani.
Mm.
Utumishi wake ulikuwa umekuwa rated kwa kiwango fulani.
Mm.
Watu walikuwa wanasema, wanajua ya kwamba mgonjwa akienda pale
Mm.
atapona.
Amen.
Walikuwa standard yake ilikuwa hiyo, na hakuna suluhisho ilikuwa inasindikana katika huduma ya Kristo.
Mm. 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 Amen.
Yeye mwenyewe mfukoni mwake hakubeba pesa.
Mm. Mm. Hakubeba pesa. Ehe.
Lakini mahitaji ya huduma yake
Yes.
ilifikiwa yote.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa naona viwango ya ufalme.
Yes. Yes.
Ufalme wa Mungu si maskini.
Mm. Mm.
Tukitafuta Mungu akuje yeye mwenyewe, waje kutumana yeye.
Mm. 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 Mm.
Tunaweza kuwa tuna neno lake, lakini ufalme haujadhibitika kwetu.
Mhm.
Sababu ufalme ukianza kudhibitika, kuna vitu zingine zitatufuata.
Mhm. Mm. Amen.
Utakuta ya kwamba kuna vitu zinatusurround kulingana na maandishi.
Ehe.
Yesu anasema ya kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo yote mtazidishiwa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
34 inasema basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajishughulikia yenyewe.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yatosha kwa siku maovu yake.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunasema ya kwamba dunia ambayo tuko nayo ina mahitaji mingi.
Mhm. Mhm. Mm.
Tumezungukwa na mahitaji.
Mm. Mm.
Hakuna mtu ambayo anahitaji.
Mm.
Lakini Bwana anatuzungumzia ya kwamba anajua tuna mahitaji.
Mm. Mhm. Mm.
Tunahitaji kukula, tunahitaji mkate wa kila siku, tunahitaji kuvaa vizuri, tunahitaji kuishi maisha ambao ya kufurahia.
Mm. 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 Mm.
Lakini Bwana anasema ya kwamba tutafute ufalme wa mbingu kwanza na utakatifu na haki.
Mm. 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 Mm.
Hizi vitu zingine zote tutaongezewa.
Mm. Amen.
Na ni yeye amesema hivyo.
Mm.
Tukiangalia katika rekodi ya Bible, kama tuangalie Yesu mwenyewe na huduma yake, Yesu na huduma na wafuasi wake, kulikuwa na mahitaji ya mitume, kulikuwa na mahitaji ya congregation ile inayofuata, na kunakuwa na mahitaji ya Yesu mwenyewe, na pia kulikuwa na mahitaji ya kifamilia ya Yesu, isipokuwa haijainuliwa sana katika huduma ya Kristo.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm, kabisa. Mm. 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 Mm.
Lakini unaona ya kwamba Yesu akiwa na hudumu anapata ufuasi ya watu zaidi ya 5,000, au ni wanaume, tukiongeza wamama na watoto, tunaweza sema ilikuwa ufuasi ya kama watu 15,000 au watu wote wana mahitaji yao.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwanza wana mahitaji ya spiritual.
Mhm. Mhm.
Ya pili kuna mahitaji ya physical.
Mhm. Mhm.
Ya spiritual, sababu Yesu alikuwa kitengo yake ilikuwa juu, roho yake ilikuwa imejaa,
Mm. Mm. Mm.
akiombea wagonjwa wanapona.
Mm. Amen.
Kwa hivyo tayari ufalme ulikuwa umethibitika ndani yake, sababu alikuwa ameutafuta ufalme.
Mm. Hallelujah. Mm.
Mara mingi Yesu anajitenga na congregation, anajitenga na mitume, anaenda kuomba.
Mm. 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 Mm.
Hata ikiwa yeye ni Mungu, anatafuta uungwaji mkono wa ufalme.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo akawa ya kwamba tayari ufalme ako nao.
Yes.
Akiongea na mitume anasema kwamba ufalme wa mbingu umekuja,
Mm. Mm. Mm.
lakini mitume wakati huo hawakuwa wameushika vile ipasavyo, walikuwa tu na maswali, hiyo ufalme umefika namna gani?
Mm. Mm. Mhm.
Lakini wakifuata Yesu wanaona ya kwamba spiritual needs ambazo ni magonjwa zilikuwa zinayeyuka.
Mm. Mm. Yes. Zilikuwa zinaenda.
Aya, zile physical needs Congregation imefika mahali wamefuata Yesu siku kama tatu, hawataki kuacha sababu anasikia kile kitu inatoka pale haipatikani.
Mhm. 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 Mm. Mm.
Ukitafuta ufalme na ukamate, ushike kile ambao unatoa kwa moyo wako, inakuwa ya kwamba ni ya kubadilisha maisha ya wengi, sababu kile unaongea kinakuwa kimewekwa kwa moyo wako, kwa spirit, your spirit, na spirit yako hukuwa inakuwa purified na Roho wa Mungu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Kutafuta ufalme wa mbingu katika maombi, tunaongelea maombi ya kutafuta ufalme.
Mm. Mm. Mm.
Roho yako itajazwa na nguvu za ufalme, itajazwa na vitu za ufalme.
Mm. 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 Amen.
Itakuwa ya kwamba kile unaongea kinatakaza watu, inalete provision.
Mm. Amen. Mm.
Kwa hivyo Yesu katika mahitaji, wakati alizungukwa na umati na wametembea naye siku kama tatu na wanahisi njaa,
Mm. Mm. Mm.
ikafika mahali akaona hao watu wanahitaji mikate,
Mhm.
akaongea na mitume wake, akawaambia wapeni hao watu chakula.
Mhm. Mm.
Lakini sababu mitume bado walikuwa bado hawajakamata vile ufalme huko, walikuwa katika vitengo za chini, walikuwa katika hali ya kusearch, kutafuta hiyo ufalme inakuwa namna gani, kwa nini watu wanapona.
Mm. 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 Mm.
Walikuwa bado katika hiyo darasa, ndio walikuwa wanaitwa wanafunzi wa darasa.
Mhm. Mm.
Lakini Yesu alikuwa mwalimu, alikuwa kamata, alikuwa na ufalme mwenyewe.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alipowaambia tafuteni, wapee hiyo watu chakula, unajua alisema namna gani?
Mm. Mm. Mhm.
Wengine wakaanza kufanya mahesabu, ni pesa ngapi zinazalisha hao watu, na hiyo ni budget tu, pesa zenyewe hamna.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Wengine, mtume mwingine akaadvise Yesu, akaanza kupatia Yesu wosia, ni kama anaona ni kama Yesu haelewi kabisa.
Mhm. Mm. Haelewi Kenya anasema. Ehe.
Anamwambia Yesu, wewe tuma hao watu waende huko wakatafute chakula.
Ehe. Mm. Na watu ni wengi sana.
Lakini Yesu akaona ya kwamba hao watu wakiondoka mahala hapa watafaint kwa njia, na huduma ya Yesu
Mm. Mm. Ndio. Mm.
itapata pigo.
Mm.
Watu wanasema huyu Yesu ana watu na ministry ya Yesu, Yesu huduma yake si ya kupatiana uzima.
Mm. Anaua watu. Eh. Eh. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sababu yeye alikuwa na ufalme,
Mm. Mm. Mhm.
Alifanya nini? Alijua ya kwamba hapo katikati hiyo watu kuna msaada.
Mm. Mm.
Mmoja akatokea akasema kuna samaki hapa, na kuna samaki, na kulikuwa na samaki na mikate.
Mm. Mm.
Yesu akajumulisha
Mhm.
zile chakula, kumaanisha yeye tayari alikuwa na ufalme.
Chakula. Mm. Mm. Amen.
Katika ufalme, maandiko yanasema there is nothing impossible in God.
Mm. Yes.
Mahali watu wanasema haiwezekani, Mungu anasema hiyo inawezekana.
Mm. Inawezekana. Ndio.
Mahali watu wamesukumana wakasema sasa tumeisha, Yesu ndio anaanza hapo.
Mm. Mm. Mhm.
Ni sababu ufalme uko available.
Mm. Mm.
Tukitafuta ufalme, wache kutafuta zile vitu zinapeanwa na ufalme.
Mm. Mm. Mm.
Naweza tafuta mtu fulani sababu kuna kitu fulani atanipatia, lakini nikimtafuta ili nimjue, nijue yeye anafanya kazi namna gani, hata zile ako nazo zitakuja kwangu.
Mm. Mm. Yes. Mm. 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 Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo maandiko inatukumbusha ya kwamba ndio tunaomba, tunafunga, tunatoka mlima huyu kwenda ile ingine.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni mzuri sana, lakini mioyo yetu inataka namna gani?
Mm. Mm. Ndio.
Je, tunataka tu tukipewa, ikiwa ni pesa, tukipatiwa milioni tunatulia, tunasema sasa mimi nimebarikiwa, Mungu nisaidie hapo.
Mm. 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 Yes.
Siku moja nikaenda kwa huduma mahali fulani, na nikakuwa nilipokuwa katika hiyo service, Bwana akaniambia yeye ni zaidi ya vipawa,
Mhm. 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 Mm. Mhm.
zaidi ya vipawa.
Mm.
Watu wanatafuta vipawa, lakini akaniambia yeye ni zaidi ya vipawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Kunaonyesha ya kwamba nikiwa naye hizi vingine zinapatikana.
Mm. Vinapatikana kabisa.
Na hiyo neno ikani challenge sana.
Mm. Mm.
Nikataka kujua
Mm.
Mungu anamaanisha namna gani.
Mm.
Nikaenda kwa record.
Mhm.
Nikaona Musa alitumika na Mungu.
Mm. Mm.
Aliona bahari
Ikigawanyika.
ikigawanyika.
Yes.
Akaona watu wakipita na maadui wanaangamia pale.
Mm. Mm.
Aliona rungu yake ikiturn to be a snake.
Mm.
Na akingusa inarudi kuwa nyoka.
Mm. Mm. Mm.
Aliona Mungu akipigania watu wake.
Mm.
Aliona mikate inatoka angani.
Mm. Kabisa.
Aliona nyama zikitoka au ndege wanatoka mahali from nowhere.
Mm. Mm. Mm.
Ameona hizo miujiza.
Amen.
Lakini kafika mahali akaambia Mungu, ninashukuru, nimesikia sauti yako, nimeona miujiza yako, lakini naomba unipe kibali sasa mimi nikuone sasa.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Unaona, hiyo ni hatua kubwa.
Mm.
Anjaridhika
Mm. Mhm.
na kile ameona, anjaridhika na kile amepewa, anjaridhika na vile amesikia, anjaridhika na ile utumishi ambao anatumika.
Mm. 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 Mm.
Anatambia Mungu, hiyo haijanitosha, nataka sasa nikuone.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Eh?
Amen.
Na Mungu alijibu hiyo maombi,
Mm. Mm.
akajitokeza.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninasema namna gani?
Mm.
Mungu anatupenda sana, lakini angelitaka tumjue zaidi, zaidi ya vile tunamjua.
Mm. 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 Mm.
Paulo pia ameona watu wakifufuka, ameona miujiza hii yote,
Mm. Mm.
amekuwa na maono hata akifika mbinguni aliona mambo mingi, lakini akaambia watu, mi natamani kujua nguvu zilizomfufua Kristo.
Mm. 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 Mm.
Miujiza ni sawa, neno ni sawa, ufunuo ni sawa, lakini natamani kumwona Kristo mwenyewe.
Mm. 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 Amen. Mm. Mm.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Na ukiwa na maombi kama hayo, kuna milango itafunguka hata wewe bila kusema ifunguke.
Mm. Amen.
Mara mingi tunasimama mbele ya milango tunaambia mlango funguka.
Mm.
Hiyo mlango inakawia kidogo.
Mm.
Lakini ukiwa na Mungu, hiyo milango haitakungojea, itafunguka yenyewe.
Mm. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maombi ambayo tunaomba,
Mm.
tumefundishwa kuomba, lakini zaidi
Mm. Mm. Mm.
Yesu akifundisha kuhusu maombi, anaambia mitume waombe mapenzi yaliyo mbinguni itendeke hapa duniani kama ilivyo mbinguni.
Mm. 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 Kama ilivyo mbinguni. Mm.
Sasa nilikuwa naangalia mbinguni.
Mm. Mm.
Mbinguni hakuna uhaba wa kitu chochote.
Mhm. Mhm.
Mbinguni hakuna dhambi, hakuna mawazo mabaya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ukiomba hivyo kutafuta Mungu, utafute hiyo ufalme sasa ikuje kwako
Mm. Mhm. Kwanza.
kwanza.
Yes.
Unafikiria maisha yako itakuwa namna gani?
Lazima ibadilike.
Lazima ibadilike.
Lazima ibadilike.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Ninatamani hata Bwana nipatie neema.
Mm. Mm.
Zile vitu ambazo ninasikia inanifungia malango, nitafute Mungu akuje mwenyewe afungue.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Ninaomba nipeane mfano kwa kifupi.
Ehe, kwa ufupi tu. Mm.
Kuna watumishi fulani waliyasema sasa sisi tunataka kutafuta Mungu.
Mhm. Mhm. Watumishi wakasema. Ehe.
Na wakaungana kama timu hivi na wakaenda mlimani.
Mhm. Mhm.
Ni kama alikuwa amepanga kwenda siku mingi mlimani.
Mlimani. Ehe.
Wengine wakalemewa, hawakufikisha hiyo siku, wakafunga safari wakarudi makwao.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini kuna mtumishi mmoja tu alijikasa,
Ehe. Ehe.
ni kama alienda 49 days.
Ehe. Days. Ehe.
Na huyo mtumishi by then alikuwa a watchman,
Ehe. Ehe. Ehe.
alikuwa anachunga, kazi yake ilikuwa kuchunga nini?
Ehe. Ehe.
Gate ya kanisa.
Oh, ehe.
Sasa unajua heshima za watchman haikuangi mzuri sana, sababu watu wengi hiyo kazi hawaionai kama iko value.
Ehe. Ehe. Yes.
Lakini hiyo mtumishi
Ehe.
baada ya kuomba hiyo maombi,
Ehe.
hata saa hii nikitaja jina lake sitataja,
Ehe.
kila mtu atamjua hapa Kenya,
Anajulikana.
kila mtu
Maisha yake yalibadilika.
badilika na akapanda kiwango cha juu.
Yes. Cha juu. Akapanda kiwango kingine.
Bishops wa hapa Kenya wakitajwa lazima atajwe.
Ehe. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naangalia ya kwamba alitamani sana kumjua huyu Mungu na Mungu akashuka. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ukitafuta Mungu na ukitafuta ufalme.
Unajua ile shida tuko nayo, tunatafuta vitu. Pastor, tunakimbizana na mali. Tunaenda vice versa ya neno, sababu Mungu anatuambia tutafute ufalme wake kwanza na haki yake. Haya mengine anajua. Tunahitaji, unahitaji kula, unahitaji kulipa nyumba, unahitaji kuwa na gari mzuri, unahitaji kujenga. Lakini uangalie hata wakati mwingi tunapoenda mlimani, hatuendeni mlimani kwa sababu tunataka kutafuta ufalme. Tunaenda mlimani kwa sababu ya matatizo. So hata ukishuka pale kwa mlimani, unaweza kosa hata maybe hujatendewa kile kitu ulikuwa unaomba. So tunakimbizana na mambo haya. Yale ambayo tumeambiwa yanaongezewa, tuwachane nayo. Sasa unapata haya ndio tunakimbizana nayo, tunawachana na hili ombi na kutafuta ufalme wa Mungu. Ili hali yeye ndiye anasema tuutafute kwanza na haki yake. Alafu haya mengine afanye nini? Atuongezee.
Nikiongezea kidogo, watu wengi
Ehe. Ehe.
wanatafutanga Mungu wakati wameenda chini kabisa, wakati maisha imeisha kabisa.
Wakati wa shida.
Sasa ndio wanatafuta Mungu, uko wapi? Kwani uliniacha? Sasa kuna mtumishi alikuwa anasema ilibidi ningojee anielezee anasema nini. Alikuwa anasema shida ni mtumishi wa Mungu. Sasa nikataka kujua shida na Mungu inashikania wapi. Nikachunguza, nikaona saa ingine Mungu anasababisha shida fulani ili situlete karibu na yeye.
Karibu na yeye. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini wakati sasa tumezungukwa, tunaweka Mungu huko paki,
Tumeshiba. Haki ni Mungu atusaidie.
tunamkumbuka wakati tunaombea chakula
Kumbe alipe, ndio. Na ni ile maombi tu ya chakula.
ya chakula. Sasa Mungu anashangaa. Sasa hao watu nimewaita, nimekaa na wao, na wao wananiacha kwa barabara wakati wamebarikiwa. Kwa hivyo nikaona ya kwamba ni vizuri tumtafute Mungu, sio sababu ya vitu.
Ndio.
Tusingojee vita ama tusingojee shida ikuje ili itutoe kwa nyumba kabisa.
Kabisa. Shida ije. Ndio twende, ndio twende.
Tuuze vitu ya nyumba, tuuze mattresses. Na sasa tukiwa tumeenda nje, tumetolewa kwa nyumba, ndio sasa tunakumbuka Mungu. Tunakumbuka alikuanga wapi. Tunaenda ku connect, tunaanza kutafuta network ya Mungu. Na Mungu yeye ako.
Haja change.
Lakini sisi tushabadilika Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu kutafuta Mungu, hizi vitu zote, vitu zote tunahitaji ziko.
kabisa. Amen.
Lakini lazima tu connect na ufalme. Sababu ufalme una kila kitu. Nikimalizia, siku moja nilikuwa nimefanya fundraising.
Ndio tumalizie, naona time imesonga.
Nilikuwa nataka kununua vyombo Vya kanisa.
vya kanisa.
Nakumbuka hii ni kazi ya Mungu.
Ndio.
Lakini ninaona Mungu anachelewa. Wacha mimi nijipange.
Ujipe shughuli.
Vile mimi najua.
Ndio.
Na vile ulimwengu unafanya.
Wewe naye pia ufaje. Kwa sababu pengine ulikuwa umeenda mahali pengine ukapata mchungaji alifanya na ikafanikiwa.
Ikafanyika hivyo.
Ikaenda vizuri. Ukaona upange yako.
Nilipopanga hiyo fundraising, watu hawako turn up.
Vile ulikuwa unataka.
Hata waje kutana pesa kidogo sana.
Ndio ilitoka.
Sasa nikauliza Mungu,
Na ulikuwa umetengeneza mpaka makaratasi ya kuitana.
si ndio? Kauliza Mungu, kwani inaendanga aje? Akaniambia, this is not my system.
Oh, ehe.
Hii ni system yako wewe umetengeneza.
Hii ni mambo mimi siko.
Mimi siko. Na katika hiyo kipindi akanionyesha ndoto. Sababu aliona niko concerned. Kwa nini nimefail? Naye akachukua jukumu kunionyesha kile kiko katika ufalme.
Ndio.
Unajua itendeka nini? One of the night I was caught up in the spiritual world. Na nikaonyesha ndoto. Nikaonyeshwa ya kwamba ufalme umegawanishwa na regions. Kulingana na Genesis inasema regions. Kama vile tumedivide ulimwengu katika coordinates. Ufalme pia umegawanishwa na regions. Na kila region iko na watumishi Mungu ameteua na amewapaka mafuta. Hakuna region ambayo haiko na mtumishi. Na katika hiyo region yearly, katika ufalme inaitangwa seasons, majira. Ufalme hawaitangi miaka, waitanga majira.
Majira ndio.
Kila majira kuna kuanga na budget ya kila region. Na katika third heaven, that is the where the throne is. Kila region huwa inakuwa iko ina supplytiwa, kuna pesa inatoka inaenda kwa maeneo hizi regions. Na hizo pesa zinaingia kwa watumishi wale wametumwa na Mungu kupitia ile neema ambayo wamepewa. Na nipoangalia nilionyeshwa mpaka hesabu. Kila mtumishi anastahili kupata zaidi ya 1.3 millions.
1.3 million.
That is Kenya money.
Kwa kila mtumishi wa mwenye ako na huduma.
Na ametumwa na Mungu na amepakwa mafuta.
Anafaa kuwa na 1.3 million.
The 3 million.
Ala.
Na hiyo ni kwa season, si kwa miaka.
Oh, ni season.
Season.
Ni kwa kipindi.
Kwa kipindi.
Ala.
Baada ya hiyo kipindi ingine
inakuja, inatumwa.
Inakuja.
Na mbona hatupati?
Lakini nikapelekwa sasa nao ile inaitangwa second heaven. Kuna mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Throne iko katika mbingu ya tatu. Mbingu ya pili hapo kuna kingdom of angels. Kingdom of angels. So wale angels wanapatikana in the throne ni wale wa kuabudu, maserafu ndio wanakaa na Mungu wetu. Kazi yao hapo ni kufanya ibada. Mungu akitaka kutumana anatoanga command inakuja second heaven, mahali ambapo Michael ana lead the security, Gabriel ana lead information. Wanaitwa, wana appear before the presence of God, wanapewa ujumbe. Malaika wengi walipotumwa na ujumbe wanasemanga they stand before the presence of God. Kwa hivyo wanapoitwa katika presence wanapewa ujumbe, wanapeleka. Sasa nilipoletwa katika second heaven, nikaona ya kwamba kuna now all the wealth, hiyo wealth imekuwa released in the third heaven. Mungu anajua tushapokea, lakini physically
Nataka umalizie.
Physically hiyo wealth imefungwa katika second na first heaven. Nikaona ya kwamba ile ambayo inastahili kukuja kwa mtumishi inaunganishwa account number ya huyo mtumishi ni neema ile ako nayo.
Okay.
Nikaona kila mtumishi mahali anatumwa kuna nyumba yake imeandikwa jina lake, kumaanisha kila kitu iko provided mahali ile territory anatumwa. Lakini nikaona kuna offices ambao hizo pesa zinakuja na katika hiyo pesa zinakwanga nao suppleted kulingana na neema. Lakini katika hiyo suppletion kuna kuanga na diversion.
Okay.
Inaweza kukosa kukuja kwako ikaenda kwa mwingine.
Nikataka kujua ni kwa nini. Nikaambiwa yule mtu ana neema na haitumii vilivyo, hizo pesa haitaingia kwake, Inadivertiwa, inaingia kwa mwingine.
Zinadivertiwa.
Yule ako ako kwa field, inaingia hapo.
Yule anafanya mapenzi ya Mungu. Yes.
Unaona anaendelea kuinuka na wewe hapa kidogo unaendelea kustruggle struggle. Kwa hivyo nikaelewa kile tunahitaji kiko, lakini now the service we are offering ni kidogo, hailingani na neema. Kwa hivyo nilipomaliza kuona hiyo, nakwambia wiki haikupita, mtu mwingine akanipigia simu akaniuliza, katika hiyo fundraising ulikuwa umepanga, ulikuwa umenipangia nini? Na hata sikuwa nimempangia kitu.
Hata hakuwa.
Unajua hizo vyombo ni kama yeye ndiye alinunua peke yake. Hatukuita fundraising. Kwa hivyo nikaona ya kwamba kuna hii tunasema ya kwamba seeking the kingdom of God first, na vitu zingine zitaongezewa.
Amen.
That is the will of God. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ujumbe kama huo.
Amen. Amen.
Amina.
Tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki zake.
Amina. Amen.
Hayo mengine tuachane nayo.
Amina.
Ya Bwana atayafanya.
Amina.
Amen. Mpendwa, naona tutafikisha hapo kwa leo. Naamini ya kwamba umebarikiwa na Bwana ameendelea kuhudumia moyo wako na Bwana ameendelea kuhudumia maisha yako katika hiki kipindi. Basi kama ulikuwa umesahau, mtumishi wa Mungu ametumwa ili akaweze kukukumbusha, ni vyema ukaweze kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Haya mambo mengine Bwana atayatimiza. Pastor, hapo ikiendelea chini imesema kwamba na msijisumbue kwa sababu ya kesho.
Ya kesho.
Ama sivyo nilisikia?
Hivyo hivyo.
Eti usijisumbue kwa sababu ya kesho. Kwa sababu mwenye kesho ni wewe na anakuelewa. So already kesho usishughulike nao kwa sababu yeye anajua ni nini atakupatia kesho.
Yes.
Sasa ili andiko huwa linanifurahisha kwa sababu nalinganishaga Mungu wetu na sisi wazazi ambao tuko na watoto. Sasa najua ukitoka hapa uende nyumbani utabeba mkate. Na mtoto wako haja kuambia ununue mkate. Lakini umejua kesho asubuhi mtoto akienda shule ni lazima akule mkate. So inaonekana sasa Mungu anataka tukae kama hivyo. Sisi tuwe watoto kweli kwake. Unajua saa nyingine sisi ni watoto wa Mungu, lakini tunajifanyaga watu wazima. Unajua mtu mzima huwa haangajei mzazi. Yeye anajishughulisha. Anajishughulisha na mambo haya na yale mengine. Lakini unaona ya kwamba tukikuwa watoto sisi kwa Mungu, yeye naye kweli atashughulika na maisha yetu. Na vile ambavyo umetunenea ni kwamba kila kitu kiko katika ufalme. Tunajisumbua bure. Na kujisumbua kwetu hakuna kitu ambacho kinaweza kitatuletea. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa sababu ya neno la leo. Bwana wetu akubariki.
Amen.
Na nikaweze kumwambia mtazamaji ya kwamba kipindi cha leo tutakifikisha hapo. Mimi nataka nipenye kidogo dakika moja, alafu nimwache mtumishi wa Mungu akikuaga. Akukumbushe majina na kanisa vile ambavyo linaitwa, akupatie namba za simu na mahali ambapo unaweza ukampata, na Bwana ataendelea kukubariki. Majina yangu naitwa Joel Barton. Hii ni runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii. Kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini. Mchungaji, tumefurahia sana, Bwana akubariki sana.
Amina.
Na natumai ya kwamba wakati mwingine tukikuhitaji utapatikana.
Amina.
Na Bwana azidi kukubariki.
Amina.
Wewe pamoja na mahali unahudumu.
Amina.
Na pamoja na jamii yako.
Amina.
Na ukienda nyumbani umsalimie mama na watoto.
Amina.
Wacha tufikisha hapo, ni kuacha dakika moja ukaweze kumwaga mtazamaji wetu, alafu tutaonana wakati huu mwingine.
Amina.
Amen.
Basi twashukuru kwa kipindi ambao Bwana ametusaidia ya kwamba imekuwa ni baraka kubwa kukuwa na neema ya kuleta ujumbe kama huo, ya kwamba tutafute Mungu, tutafute ufalme wa Mungu kwanza, vitu vingine vitaongezewa. Kwa hivyo ni vizuri kukuwa na ukakamavu, kujipanga, kutafuta huyu Mungu na akakuwa msaada kwako. Hivyo basi majina yangu ni Pastor Dismus Mutuku, nahudumu pale Mwihoko Hope for Life Ministry International. Tunakukaribisha pale, unaweza kutembelea na itakuwa ni baraka. Bwana awabariki. Amen.
Unatazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii.